Jambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa leo ni siku ya Jumanne, natumai umzima wa afya popote ulipo. Kwa hivi sasa imetimia saa 5:02 saa za Afrika ya Mashariki. Karibu sana kwenye taarifa zetu za Yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo tofauti, na katika sehemu ya pili tutakuwa na mada ambapo hii leo tunaangazia masala kuhusiana na afya, ambapo mwezi Januari huwa ni mwezi wa kutoa hamasisho kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi. Na hii leo nitakuwa na madaktari hapa kwenye studio, watakuwa wanatuelezea kuhusiana na saratani hiyo ya mlango wa kizazi pamoja na chanjo ya HPV, na pia tunaye mama ambaye atakuwa anatuelezea kisa chake, safari tangu alipobainika kwamba ana saratani ya kizazi na hadi sasa hali ikoje. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameendelea kumshambulia Rais William Ruto akisema kuwa Ikulu ni mahali ampapo ni mahali paliposheheni ufisadi. Chini ya miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, muundo wa siasa nchini Kenya unabadilika kwa kasi, huku wanasiasa wakianza kujipanga kwa ajili ya uchaguzi huo. Baada ya kuwa na kikao na kinara wa Kenya Martha Karua siku ya Jumamosi, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameungana na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na pia DAP Kenya Eugene Wamalwa, huku akionekana kuwa na lengo la kubuni muungano wa kisiasa wa kumenyana na Rais Ruto. Grace Ng'ang'a na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya kukosana na Rais William Ruto kufuatia kutimuliwa kwake afisini, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa mbioni kutafuta viongozi watakaomsaidia kumng'atua Rais William Ruto afisini mwaka 2027.
Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha. Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu. Wakipanga hiyo mane. Those ministers you see there, they are flower girls. I was the only man in that cabinet who could stand up and tell him, hey boss, no, this can't work.
Katika hafla ya kuzindua makao makuu mapya ya chama cha DAP Kenya, kulikuwa na ishara ya kuwepo kwa muungano mkuu wa vyama na viongozi wanaopinga uongozi wa Ruto.
Hii mlima hii unaguza hii. Now, why he's annoyed is because 47% of his support, 4 million votes, iko nje. Sasa anategemea ati Raila akienda AU, he can transfer zile zake. Zile za Raila zilikuweko za Wiper, they are not there. Ile ya Mulembe is not there. Hii ya Kisii is not there. Huyu jamaa amekwama.
We are going to broaden the opposition and to strengthen it every day to ensure we send Zakayo home.
Gachagua pia alifichua kiini cha ugomvi kati ya Ruto na waziri wake Justin Muturi, akimsuta Ruto kwa kushindwa kupambana na ufisadi katika serikali yake, akisema serikali mpya itapindua sera tata za Ruto zinazopingwa vikali na Wakenya.
And they are trying to blame Justin Muturi Bidan because the people rejected his condolence message. The president wrote him abusive messages the whole night. I want to assure the people of Kenya, this team I see here, and when I listen to the people of Kenya, because I listen a lot, once a new government is sworn in, that housing levy will have to be abolished.
Gachagua aliyetimuliwa kama naibu kiongozi wa chama cha UDA anatarajiwa kuzindua chama chake kipya hivi karibuni. Grace Ng'ang'a, KTN.
Rais William Ruto ametoa wito wa kusitishwa mara moja kwa uhasama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku mgogoro ukizidi kuwa mbaya zaidi. Rais Ruto ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC amebainisha kuwa mgogoro huo umezidi kutokana na vitendo vinavyoendelea vya jeshi ikiwemo kufunga uwanja wa ndege jijini Goma, hali ambayo inavuruga juhudi za amani. Aidha, rais ametoa wito kwa Rais Felix Tshisekedi wa DRC na mwenza wake wa Rwanda Paul Kagame kuitikia wito wa amani na kutekeleza hatua muhimu ili kupata amani katika mkoa huo ambao umekumbwa na vita.
Kundi la waasi wa M23 lilitangaza Jumatatu kuwa limeteka udhibiti wa jiji la Goma mashariki mwa DRC, waasi wakizuia mitaa ya jiji hilo baada ya kulemea jeshi la Kongo lililopelekea maelfu ya wakazi kukimbia jijini jirani. Hali hiyo imesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu pamoja na hatua za kijeshi ikiwemo kufungwa kwa uwanja wa ndege jijini Goma, kuwafukuza zaidi ya watu milioni 1.
Hali ya huku mazingira kabisa iko mzuri, depuis usiku yote masasi na mabombe zililala zinapiga bwana, tunateseka sana. Sie wengine tushakosa ka tutakimbilia pishu, tulianza kimbia depuis zamani. Sie wengine tuko watu wa makiwanja, wa Maruchuru, wa Kibumba, tulishaka kimbia. Kisha tena kwa leo tena na leo tena vita tena natukuta na huku tuko tuku majama. Sie sasa tunakosa kama tukimbilie wapi.
Na ni kwa taarifa hii ambapo Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa Afrika Mashariki ametaka mgogoro huo kukomeshwa mara moja.
These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children.
Rais aliona kuwa suluhisho endelevu linaweza kupatikana tu kupitia ushirikiano, mazungumzo yenye kujenga na ahadi mpya ya amani.
I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict.
Jumuiya ya kimataifa akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wameitaka Rwanda kuondoa majeshi yake katika eneo la DRC na M23 kukomesha mashambulizi yake. Rwanda imekanusha kuwasaidia waasi wa M23 baada ya kuituhumu serikali ya Kongo kwa kuchochea mgogoro huo.
The current crisis could have been averted had the DRC government demonstrated a genuine commitment to peace.
I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community.
Rais alitangaza kuwa mkutano wa dharura utaitishwa chini ya saa 48 kufuatia mashauriano ya nchi wanachama wa EAC ili kupata njia ya kupelekea kwa amani na utulivu wa taifa hilo. Chris Dairo, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Kianduma huko Kirinyaga ya Kati wamefanya maandamano kulalamikia barabara mbovu. Wakazi hao wamesema barabara za eneo hilo hazipitiki na hivyo kulemaza shughuli za kila siku za uchukuzi. Wamesema kuwa imekuwa vigumu kufika hospitalini wakati kuna dharura ya wagonjwa, kwani magari hayawezi kufika kijijini humo na pia pikipiki zinakwama. Wakazi hao sasa wamemtaka mwakilishi wadi wa Kanyakine Waziri Moses na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kufanya hima na kuwajengea daraja na kuzikarabati barabara ili shughuli za uchukuzi ziweze kuwa rahisi.
Ngwenda kuga yes, ithuĩ tũrenda kũthondekerwo, tũtirenda mũtu.
Maũndũ ta maya mwĩthũkũmĩre rĩ. Eh.
Sisi Waziri Moses ametuachilia, ameachilia Kabumbu na ameachilia Kianduma kuhusu mambo ya barabara. Hapo nikiongea ni ukweli, na hapa nikisema ya kweli kinagaumbaga. Mwaka ya 2023 waziri alitolewa pesa ya kutengeneza hizi barabara. Waziri, mbona ulipewa pesa na ukakataa kukunja kutengeneza hizi barabara zetu?
Tunauliza MCA wetu aturudishie mali yetu. Sisi hatumuombi pesa yake, tunaomba pesa yetu ile amepewa na gavana kutoka kwa national government. Hiyo ndio tunaomba, atutengenezee barabara kutoka Kirimunge kwenda Baricho na kutoka kwa Kadhura kwenda Mukithi.
Shida yetu ni kuomba MCA wetu, tulimchagua, tuliamka asubuhi tukamchagua, na sasa ametuachanisha na hatujui kwa nini. Barabara zetu ni mbaya kabisa, hata kukinyesha lazima tupepe watoto ndio wasianguke kwa maji.
Wanafunzi wa shule za sekondari wasiojiweza katika eneo bunge la Soin Sigowet sasa wanaweza kuendelea na masomo yao bila kukatizwa kufuatia kutolewa kwa fedha za masomo kwa kima cha shilingi milioni 68. Fedha hizo zinatolewa na Hazina ya Kitaifa ya Maendeleo ya Eneo Bunge NGCDF, zitawafaidi wanafunzi wasiojiweza huku kila mmoja akipokea angalau shilingi 6,000. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Singoronik wakati wa hafla ya ugawaji wa basari, mbunge wa Soin Sigowet Justice ama Jaji Kimei aliwataka walionufaika wote kutumia msaada huo wa basari na kuzingatia masomo yao ili kupata maisha bora ya baadaye.
Will stop the flight of our students to Nyanza to go and seek education. Our students should be retained in the constituency. We will deliberately improve on the bursary awards so that we can continue retaining the students. This year, we will allocate 68 million towards bursary for our students.
There is nobody ambaye tunapatia ruhusa aharibu maisha ya our future generations. Eh? Adopt that as a resolution of today's meeting, kwamba walimu pamoja na viongozi wame request any bar that is within 300 meters of a teaching institution, it is against the law.
And we must appreciate that. But I'm really begging you, ensure that each and every school which is in Soin Sigowet, can you upgrade and provide a hardship allowance. And I want you to be proud of this accounting. We've sat as a leadership that we will never let you down. We will always work with you. We will support your initiatives. And if in the next 2 years, what Mheshimiwa Kemei did was to push the best principles, and you see the results.
Maandalizi ya makala ya mwaka huu ya mbio za Safari Rally ambazo zimeratibiwa kuandaliwa mwezi Machi mwaka huu yameng'oa nanga rasmi, huku Waziri Salim Mvurya akitarajiwa kuzuru baadhi ya njia ambazo zitatumiwa katika mbio hizo huko Naivasha. Hii itakuwa mara ya tatu Kenya inaandaa mashindano hayo ambayo miongoni mwa msururu wa mbio za magari duniani WRC. Kwa hivi sasa mwenzangu Davis Mberia yuko katika eneo la Naivasha kuangazia jinsi hali ilivyo kwa sasa. Mberia, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa tangu ulipofika majira ya asubuhi na hadi kufikia sasa?
Shukran mwenzangu Agnes Gakunga, ulivyosema tupo katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori hapa Naivasha, na shughuli nzima ni maandalizi ya mbio za mwaka huu ya magari ya WRC Safari Rally ambayo itakuwa yanahusisha hasa madereva wazawa humu nchini na kule ughaibuni. Kumbuka kwamba makala haya ni baadhi tu ya mbio ambazo zimeweza kuwa na kivutio kikubwa kwa mashabiki humu nchini na kutoka kule ughaibuni. Na hii leo basi kutakuwepo na msafara ule ambao utakuwa unaongozwa na Waziri Salim Mvurya akiweza kuzuru baadhi ya maeneo ambayo ni njia ambazo zitatumika na madereva na wasaidizi wao katika makala ya mwaka huu. Kuelewa yote na kuweza kudadavua humo ndani, naungana na afisa mkuu mtendaji katika WRC Safari Rally ambaye ni Charles Gasheru aweze kunieleza mipango iko vipi na hii leo tutarajie nini. Karibu zaidi kwenye KTN Yanayojiri. Tuanze tu leo, kikubwa hasa ni kipi?
Asante sana bana, umeanza na Kiswahili ingine ya level ya hali ya juu sana mpaka Kiswahili yangu yote imedisappear sasa. Nawashukuru sana kuja hapa Naivasha. Vile umesema tuko hapa WRTI, sitajaribu kusema vile umesema kwa Kiswahili. Wildlife Research Training Institute. Tuseme rally ina vitu mbili za maana sana. Moja ni service park. Hapa ambapo tuko ndio service park. Hapa ndio Rally yote officials wanakaa hapa, watu wa televisheni wanakaa hapa, magari yakimaliza kuzunguka zinakuja hapa, hapa ndio mechanics wanakaa hapa, ndio tunafanya mambo yote for the rally. The other important part ni huko kwa mabarabara. Tuko na sections ambazo gari zitaenda kukimbia. Tutaanza Nairobi tarehe 20 ndio flag off pale KICC. Mwaka hii tutasongesha kidogo pale City Hall ndio wananchi waweze kuona vizuri. Tukitoka hapo tunaingia Kasarani, the very popular stage at Kasarani, Triple S, one of the best super specials in the world pale Kasarani. Tukitoka Kasarani mwaka hii tunapitia pale Safari Mall, tunaweza fanya autographs pale, madereva wanaweza kuinteract na fans. Tukitoka hapo tunaenda Morendat, stage ambayo tunaita Mzabibu, brand new stage from Kasarani through Safari Mall for autographs, tunaingia Mzabibu. It's a short stage, 8 kilometers, but it will give the people of this area an opportunity to watch the rally on Thursday. Friday, tuko na stage ine. It will be a long, hard day on Friday. Tuko na Kedong, tuko na Geothermal, tuko na Camp Moran, which is again a brand new stage pale karibu na Sleeping Warrior, na tuko na Loldia. Kwa hivyo itakuwa stage nne. Friday, it's a very difficult day. Kedong is a little bit compressed this year from about 30 kilometer stage. Mwaka huu tunafanya kilomita 17 peke yake pale, lakini miti mbili bado itakuwa. So for the photographers, bado opportunity ya kupiga picha pale miti mbili itakuwa Friday. Saturday bado tuko pale kwa shamba ya Delamere, Soisambu, Elementaita na Sleeping Warrior. Na Sunday, which is the most popular day, tuko Hell's Gate, tunarudi tena Morendat na bado tuko na Oserengoni. Kwa hivyo Safari Rally iko tarehe 20 hadi 23 March. Tunaomba wananchi wajitokeze, wakuje tafadhali, wakuwe respectful kwa barabara, tusikuwe na zile matraffic jam ambazo tumeona miaka ya zamani. Katika preparation kuna utaratibu ambao tunafuata, utaratibu wa FIA.
Naam.
Wanatupatia ma deadline kadhaa. Deadline zote tumetimiza, tushapatiana supplementary regulations, tushafanya maps, na hizo maps zinafanywa na jamaa anaitwa akina Anwar Sidi hapa, George Mwangi hawa clerk of course. Hizo maps, they are very very detailed. Tunafanya mpaka dashcams. Zile hizi magari ambao unaona hapa ambao akina Anwar wanapeleka kwa stage ziko na dashcams. We take the dashcams, we mark the boxes, we do the safety plan so that the drivers, as they're preparing now, they've left Monte Carlo, they're going to Sweden, as they're coming here, they can start watching the dash cams, wakiangalia barabara. Kuna stages ambazo tume reverse. So it will be the same stage but in reverse. So the drivers will be almost facing a brand new stage at some of those places.
Shukran zaidi, na wacha tuone kile ambacho hasa kitakuwa hii leo na pakubwa ukubwa ukue katika makala ya mwaka huu.
Hiyo ilikuwa ni Kiswahili ama Kizungu?
Huyo ni Charles Gasheru ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa WRC Safari Rally. Kumbuka kwamba dakika chache zijazo tutakuwa tunamtarajia waziri wa michezo Salim Mvurya aweze kufika eneo hili na pakubwa aweze kuongoza kikosi kuweza kuzuru baadhi ya maeneo hayo, na alivyosema Gasheru, baadhi ya maeneo yameweza kuongezwa humo ndani ikiwemo Morendat na Camp Moran. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ushindani utakuwa mkali, madereva humu nchini wakipewa hasa shinikizo la kuweza kutamba dhidi ya madereva wa ughaibuni. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia haya yote na katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu. Kwako Agnes Gakunga.
Asante sana mwenzangu Davis Mberia kutoka eneo hilo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na sasa tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo waziri wa utalii na huduma za wanyamapori nchini Rebecca Miano anazindua ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Wadau wanasema hii ni njia moja ya kutatua mizozo kati ya binadamu na wanyamapori. Mwanahabari mwenzangu Clement Masombo yuko katika eneo hilo akifuatilia hafla hiyo moja kwa moja. Kwa hivi sasa, Masombo, ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hilo?
Naam, shukrani sana Gakunga. Ni kweli kabisa kwamba ya moja kwa moja kutoka eneo ambalo ni Kibea, kando ya msitu wa Mlima Kenya, ambapo tunatarajia waziri wa utalii na huduma za wanyamapori Rebecca Miano kufika hapa ili rasmi ujenzi wa ua la umeme ambalo litasaidia tu kupunguza mizozo kati ya wanyamapori na binadamu.
Go back to Clement. Stand by na IBC. Stand by na Agi. Agi apologized. We'll go back and go.
Samahani mtazamaji, na tunamkatiza kidogo Clement Masombo, kuna hitilafu hiyo ya sauti kutoka upande wake, lakini punde tu mawimbi yatakapoimarika tutakuwa tunarejea. Kama jinsi umeshuhudia eneo hilo kunanyesha, lakini tutakuwa tunarejea kwake baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, jopo la kuwateua makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa liko tayari kuanza majukumu yake baada ya kuapishwa rasmi. Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye alishuhudia hafla hiyo ya uapisho, alitoa changamoto kwa wanachama hao 9 wa kamati hiyo kuhakikisha kuwa wanaopata nafasi kuhudumu kama makamishna wa IEBC ni watu wenye maadili na uwazi. Jeff Kirui na kina cha taarifa hiyo.
Mchakato wa kujaza nafasi za makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC umeng'oa nanga rasmi baada ya wanachama wa jopo la uteuzi kula kiapo na kufungua ukurasa mpya wa jopo hilo kuanza kupokea maombi ya kazi kutoka kwa wale wanaotaka kuhudumu kama makamishna.
Your duty is clear: to identify the leaders of unshakable integrity, impartiality, and competence, men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections.
Jopo hilo la watu 9 ni pamoja na Profesa Adam Solo, Kiome Linda Gaki, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli, Caroline Kituku, Tanui Andrew Kipkoech, Dr. Nelson Makanda na Fatuma Saman.
I know you will be put under pressure. There will be influence of partisan interests. You must resist all those and seek to delay that will seek to delay this process.
There are a lot of interest in this exercise, but collegiality is the way forward for it.
Tangu nafasi hizo kuachwa wazi mwezi Januari mwaka 2023 kufuatia muhula wa tume ya Wafula Chebukati kufika tamati, Kenya imekodolea hali ya sintofahamu ya kikatiba ikishindwa kutekeleza wajibu wa ugavi wa mipaka na pia kuandaa chaguzi ndogo. Maeneo bunge matatu yakiwemo Ugunja, Banisa na Magarini yamesalia bila wabunge pamoja na wadi 12.
This is not just an administrative challenge. For me, it is a democratic disruption. We cannot and we must not allow such a situation to persist any longer. The Constitution is clear. Governance must be continuous.
Jopo sasa linatarajiwa kuandaa kikao chao cha kwanza ambapo watawachagua mwenyekiti na naibu wake, kisha kuanzisha rasmi mchakato utakaoarifu utendakazi wao wa kupokea maombi ya kazi kutoka wale wanaotaka kuhudumu kama makamishna wa IEBC. Kisheria, tume hiyo ina muda wa siku 90 kukamilisha wajibu wao na kuwasilisha majina kwa rais ya wale watakaotwikwa jukumu la kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jeff Kirui.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunarejea tena moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo anafuatilia uzinduzi wa ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Natumai kwamba sauti yako kwa hivi sasa iko shwari Clement. Iwapo unanipata, endelea utupasha kuhusiana na ni kipi kinachoendelea kwa sasa katika eneo hilo la Nyeri.
Naam, shukrani sana Gakunga. Natumai pia kwamba kwa sasa watazamaji wetu wanatusikia, na ni kweli kwamba tupo kando ya msitu wa Mlima Kenya ambapo tunatarajia waziri wa utalii na huduma za wanyamapori nchini Rebecca Miano kufika hapa ili kuzindua ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Na kama ulivyosema, ni kweli kwamba wadau wanasema kwamba hii ni njia moja ya kutatua ile mizozo ambayo hushuhudiwa sana katika eneo hili, mizozo kati ya wanyamapori na binadamu. Na kwa sasa nataka nizungumze tu na mmoja kati ya wale wahandisi ambao wamesimamia ujenzi wa mradi huu, Bwana Ndachi, tueleze kwa sasa hii ni awamu ya 6 ya ujenzi wa ua hili la umeme. Kufikia sasa leo tunatarajia kuanzisha ujenzi wa huu, utaenda kilomita kama ngapi hivi?
Kwanza niseme nitume shukrani zangu kwa serikali ya Kenya, kwa serikali ya Kenya Kenya Wildlife kupitia kwa Kenya Wildlife Service, Rhino Ark na washikadau wengine ambao tumesaidiana kujenga ua hili. Mradi huu ulianza 2012 mwezi wa 8 pale Kirinyaga, na ua hili limezunguka hifadhi la Mlima Kenya kaunti 6, kaunti ya Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru na Nyeri. Hizo kaunti nimetaja zote ua limezunguka, na kwa saa hizi tuko kwa awamu ya 6 ama phase 6 ambayo tutajenga kilomita 60 kutoka Narumoru hapa hadi Nanyuki Town ama Nanyuki Forest Station. Now design ya ua hili iko na strands ama waya 7, and then iko na tight lock. Kuna mesh chini kuzuia wale wanyama wadogo kutoka kwa msitu kwenda kwa maboma za watu. So ua hili mradi huu tunatarajia hii phase 6 itachukua mradi wa kitu kama mwaka moja kukamilisha. So tunatarajia next year wakati around February tutakuwa tunamalizana na kazi hii ama ua hili. Nitataja hivi manufaa ya ua hili kwa wananchi na nchi mzima ya Kenya. Mnajua kwamba hifadhi la Mlima Kenya ni la maana sana kwa nchi hii na nchi ambazo zimezunguka Kenya kwa sababu ya maji, forest cover ambayo ina attract mvua. Wananchi wanatoa maji ndani, wanaweka mambo ya ng'ombe ndani, kuchunga ng'ombe, kuni, na madawa za kiasili wanatoa kwa msitu. So msitu huu una maana sana kwa hifadhi na wananchi wa Kenya. Kando na hiyo, kwa mradi huu tunachukua locals ndio wanajenga ua hili. Locals mahali tunajenga tunachukua kwa hizo locations. So iko na benefit kubwa ama manufaa kubwa sana kwa wananchi wa Kenya na wale hasa wanazunguka ua hili. Otherwise, kama kuna swali lingine.
Haya, shukrani sana. Bila shaka ni tutakatizia hapo kwa sababu ya mvua, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo tunatarajia kwamba waziri atakuwa akiguzia ni swala la kutoa fidia kwa wale ambao wameathirika kutokana na hii mizozo ambayo imekuweko kati ya wanyamapori na binadamu wale ambao wanakaa hapa karibu na misitu hii. Kumbuka kwamba hili ni eneo kati ya maeneo mengi ambayo yameathirika sana kutokana na mizozo hii, lakini waziri atakapofika bila shaka tutazidi kufuatilia taarifa na kufanya kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye.
Asanti sana mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo ya Nyeri, na kina cha taarifa hiyo ni kwenye taarifa zetu zijazo. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea baada ya pumziko hilo, sasa tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mazungumzo, ambapo hii leo maswala tunayozungumzia ni kuhusiana na saratani ya mlango wa kizazi. Nitakuwa na jopo la wataalam hapa kwenye studio ambao pia watakuwa wanatuelimisha mengi kuhusiana na virusi vya HPV pamoja na chanjo ya HPV. Usiende mbali mtazamaji.